Jambo, bila shaka umzima wa afya, Mungu akulinde sana, na ni siku nyingine tunakutana tena mahali hapa kwenye channel hii ya Mfilinge Stories TZ. Tuanze tuendelee tulipoishia. Wawo Shem, tunakupenda sana Jomoni, mhudumu njo mara moja, aliongea yule dada ambaye anakula chips na mimi. Mhudumu alipofika aliambiwa, tuletee kuku mzima wa kukaangwa, maini ya mbuzi na mguu upande mzima, pia chips yai sahani 4, pamoja na waini zile kubwa chupa 10. Sieti baby au baby wewe unasemaje? Aliongea huyu dada akiagiza hivyo vitu na mwisho kuniita baby, na kwa kuwa mimi sikutaka kuonyesha kama mshamba nikamwambia, ndiyo baby, wala usihofu, alete alete tu, hamna shida kabisa. Ujue watu wanasema mjini shule, pia kijijini nguvu, mjini akili pia ujanja, na ndio maana hawa wadada nilitaka wasinione mshamba, akiita baby naita baby hivyo hivyo. Wawo jamani, Shem ndo maana tunakupenda mno, halafu mmependeza mno, aliongea moja ya wadada baada ya mi kusema yule mhudumu alete alete walivyoagiza, mi nalipa, na nilisema nalipa, si vile wameagiza wao, hapana, bali nilivyoagiza mimi, chips, nyama na soda. Asante sana jamani, niliongea baada ya kuambiwa tumependeza. Halafu baby, unatakiwa unywe bia, hizo soda ni za watoto, aliongea huyu ambaye nimekaa naye karibu. Na kiukweli neno baby maana ake mi nilikuwa najua anaongelea mafuta fulani ya kupaka yameandikwa Babu Care, Baby Care. Nilijua anazungumzia hayo. Ah, mimi sasa pesa ipo kidogo tu 300,000, halafu mimi sasa pombe sijawahi kunywa mwenzenu. Niliongea baada ya kuambiwa soda za watoto, mi ninywe bia pia. Nilitaja kiasi cha pesa ambacho ninacho, maana sikutaka pia wanione labda nakunywa soda halafu sina kitu, kumbe nina 300,000. Halafu na mimi nilitaka nitunepo, maana mjini akili bana. Sasa cha kushangaza nilivyosema pombe situmii, pia nina pesa 300,000, ajabu walikonyezana. Na mimi kiukweli nilijua ni kawaida tu, maana mjini kuna mambo mengi mno. Lakini Shem, unatuaibisha bana, ebu kunywa kidogo, hiki ndio kinywaji cha wanaume, sio soda. Moja ya wale wadada aliita Shem na kuongea, nikajifikiria moyoni, nikaona hapana, niache ushamba wa kijijini ninywe bia moja ili nisionekane mshamba mbele ya hawa wadada. Haina shida kabisa na kunywa, mhudumu lete hiyo bia. Niliongea nikiwaambia kunywa pia, nilimwagiza mhudumu maana ndio alikuwa anaweka vitu alivyokuwa ameagizwa. Hayo ndiyo maneno baby, we ndiyo kidume wangu, asali wa moyo wangu, aliongea huyu dada nimekaa naye.
Sawa sawa, hamna shida.
Basi walianza kula walivyoagiza kwa raha zao huku wakinywa wine kila mmoja. Sasa Shemlake na wewe kula bana, maana wewe ndo sponsor wetu, aliongea yule dada anaongea sana. Maana ya sponsor nilielewa, basi da yote ni mipango ya Mungu, mi hata sikuwaelewa kabisa. Mi nilijua ananikaribisha tu nile, na kiukweli hata sikukataa kabisa. Nilinawa mikono nikaanza kula huku natikisa kichwa kwa bahati nilionayo kukaa na wadada wachuchu watatu walionona. Nasema bahati sababu kuna wanaume wengine walikuwa pembeni wamekaa peke yao wananiangalia tu, yani walikuwa wananionea wivu na watu wa mjini sijui wapoje jamani, yani wivu wivu ha. Oh, baby, naomba nikulishe basi kwa mdomo, alisema huyu dada niliyekaa naye baada ya kuona mhudumu amefika pale. Da, mimi sikutaka kabisa kupoteza hiyo nafasi ya kulishwa, maana da sijui nisemaje, mi nilikubali nikamwambia alinilishe. Sasa wakati ananilisha akamwambia mhudumu, aisee, unaona sponsor wetu huyu ndo anamaliza kila kitu, we utampa bili tu. Aliongea hivyo, sikujua anachomaanisha kiukweli, mi mawazo yalikuwa kwenye kulishwa. Oh, sawa sawa dadangu, asante sana, aliongea mhudumu, na muda huo huo yule dada akanilisha kipande cha nyama kwa mdomo na kunikisi shavuni. Pia wale wenzie wakashangalia oyo Shemu akipiga kelele ya pili kwa Shema K, yani mpaka mhudumu alitabasamu, maana alijua mi na huyu dada ni wapenzi kweli, kumbe wala mi hata siwajui. Kwa kuwa sikujua wanachomaanisha, mi hata sikufuatilia zaidi tu, nilizidi kula na kunywa bia ambayo kiukweli ilikuwa kali mno, na ili nisionekane mshamba nilijikaza. Nikiwa naendelea kunywa na kula, ajabu nilishangaa nimeanza kuchangamka balaa, pia naongea sana. Sikujua kwa nini nipo vile. Sasa nikiwa nakula nilishangaa tena huyu dada niliyekaa naye ananipapasa mifukoni huku akinishikashika. Kwanza tu nilifurahi maana nilikuwa nasikia raha balaa, hivyo nilimwacha aendelee. Baada ya muda pale mezani palianza kupungua vitu kama nyama, chips, ule mguu wa mbuzi pamoja na vinywaji, pana palikuwa pamechafuka. Na muda huo wote watatu tayari waliacha kula, ila mimi tu nilikuwa bado, maana nyama bado zilikuwepepki kuwepo, hivyo sikutaka kuziacha. Mamii, vipi umekuta chochote mifukoni? Aliulizwa huyu dada niliyekaa naye na moja kati ya wale wawili. Ndiyo aisee, nimepata 300K tujikataya au namna gani vipi? Alijibu huyu dada niliyekaa naye, na mimi hata sikuwaelewa, kwanza akili ilikuwa kwenye nyama. Mamii, tujikatae bana, twende zao, si tunatangulia. Poa, ondokeni, alisema huyu dada niliyekaa naye. Sasa Shemlake, si tunakuja kwa tuende chooni mara moja, aliongea yule dada mwongeaji sana, akiniaga kuwa chooni mara moja wanarudi. Poa poa Shem, nendeni, niliongea. Basi waliinuka na kuondoka. Nilibaki na huyu dada Kiwa karibu sana muda huo. Ye alikuwa ananiangalia sana, mimi sikujali kabisa, nilitaka nimalize kila kitu, hata mifupa walioacha nilitaka nipitie upya. Sasa bebi, kwa nikojoe na kuja, halafu nina hamu, si utanikuna je? Aliongea huyu dada na kuniuliza. Kiukweli nilicheka mno, maana nilijua leo nina bahati, nimekula nyama na naendelea kula pia na kula na utamu bure kabisa. Sawa basi kakojoe, mi nipo hapa, nilimwambia. Basi taratibu aliniinuka akanikisi na kuondoka. Hapa sasa nikaendelea kula kwa raha zangu kwa uhuru, huku nikiwa na furaha balaa. Endelea kufuatilia simulizi hii tamu hapo kesho. Usisahau kulike, kushare pia kusubscribe channel yetu ya Mfilinge Stories TZ. Asante na nikutakie siku njema mpendwa.